Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya na Afrika mzima bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ndio mchache. Leo hii nataka niwaonyeshe kabisa hapa katika hii channel hatupendi kuegemea saidi yote. So tunataka kupatia credit Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio. Kwa mara ya kwanza hii weekend amekuwa akizungumza mambo ya mafuta na hajaegemea ile mambo ya opposition kuoppose chochote chochote ambacho government inafanya, ikuwe ni kuagiza unga kutoka nchi za nje, anaoppose, anasema ziko na GMO, wamama watamia ndevu, wazee watamia matiti. Mambo ya fertilizer ambayo sahi yako na yametiliwa mwanani sana, alisema yamewekwa mchanga, hiyo hatukuamini. Lakini kuhusu ya kwamba fertilizer ilikuwa imepeanwa ya bure, hapo serikali iko ituambie tu pia ukweli, ni kwa sababu tunaona kabisa Raila Amolo Odinga hakuwa amekosea sana ya kwamba fertilizer ilikuwa ya bure. Ni kwa sababu Edwin Sifuna dokumenti zake ni ukweli ziliweza kutupiliwa mbali katika seneti, ya kwamba hizo document ni bure na ni si za ukweli, hatuwezi egemea tuseme kwa mfano Instagram, vitu kama hizo, kwa sababu embassy ya Russia iliweza kupost ya kwamba imepeana tani 34 za fertilizer. So ni ukweli kabisa ilipeanwa, lakini serikali ingekuja tu kwa upole ituambie ya kwamba tumetafuta fertilizer, so tungewapatia tu heshima ya kwamba wametafuta fertilizer ambayo sisi ndio tunaendea, so kuna ile cost of kuendea, sababu ukiambiliwa mtu na mtu hata kama ni kitanda, sidhani atakupatia mpaka transport unless akuwe ni angel, yani akuwe ni malaika wako. Anaweza kakwambia niko na kitanda kujia. So ndio utatafuta means of transportation kutoka Russia kufika Kenya, cost of transportation kutoka Mombasa na kufika mpaka maeneo mpaka kwa duka. Wakisema ya kwamba wanauza 2500 ingekuwa ni kitu ya kueleweka. Kutoka 5000 ama 7500 ambayo hiyo ndio bei ambayo ilikuwa ya fertilizer, kufika 2500 hata wananchi tu wangetosheka. So hapo kumekosekana ka transparent fulani ambako serikali sasa iko saidi yake iweze kujitetea ya kwamba kama hiyo fertilizer ni kununua walinunua, ndio wakuje wauzie Wakenya bure, yani kwa 2500, ama waongee kuhusu sasa jinsi ambavyo mimi najaribu kuwatetea nikijaribu tu kuwa neutral ya kwamba fertilizer ndio tulipewa bure, lakini pia tungepeana bure kwa sababu ile cost of transportation, mambo kama yale, meli inatumia mafuta na usafirishaji ya fertilizer kutoka Mombasa, jinsi ambavyo tumeongea. So hiyo ni jambo moja ambayo naweza weka credit kwa Raila Amolo Odinga, lakini pale kwa kuwekwa mchanga na ni hapa Kenya, hawakutuonyesha picha, hawakutuonyesha kampuni fulani ambao wameipiga picha pahali ambapo ile fertilizer inawekwa mchanga, lakini hiyo ya kwamba fertilizer ilipeanwa bure kutoka Russia, embassy ndio ilipost ya kwamba tumedonate, so kuna kaukweli sababu ni embassy yenyewe, either watuambie kama ni embassy wanadanganya. So serikali iko sahi itueleze kuhusu hiyo jambo. Much credit kwa Raila Amolo Odinga, hapo tunashukuru. Jambo lingine ni kuhusu mafuta ya Anne Njeri ambaye ni bwenyenye ambaye mafuta yake yaliweza kupotea. Mafuta ya bilioni 17 zilikuwa ni meli 5, moja tu ndio iliweza kuwasili, ine bado, na ilipoweza kuwasili iliweza kuingia pale port na mafuta yake yakaweza kuonyeshewa katika mifereji ya Kenya Pipeline na hawakuweza kupata yale mafuta. Mwanamke mafuta yake yakaweza kutoroka, jinsi ambavyo alisema kupitia wakili wake Wycliffe Otemba, something like that. So in short, saa hii Raila Amolo Odinga ameweza kutokelezea na kusema ya kwamba anaona kwamba kuna utata pale. Lakini jambo la kwanza, na lakini hiyo ni unfair kidogo, aliweza kusema huyu mwanamke hata akai 17 billion. Hata wewe angalieni hizo picha zake mniambie kaa anakaa 17 billion. So ni Raila Amolo Odinga aliweza kuongea. So hapa for the first time ameweza kukatana na mambo ya serikali. Amesema ya kwamba huyu mwanamke hakai kuwa anaweza kuwa na 17 billion.
Jambo la pili, mama yake kupitia the same same media ambayo huanga inachunguza sana mambo fulani fulani ambayo yanafanyika nchini Kenya, yaliweza kufika katika kijiji kile ambacho mama ya Anne Njeri anaishi, wakakuta kwamba mama ya Anne Njeri anaishi nyumba ya mbao. Mtu ako na 17 billion asaidii mama yake, hapo kuna corruption ambayo ni internal ya kifamilia, kuna shida hapo, tunasema kuna shida. 17 billion na mama yako anakaa nyumba ya mbao, hiyo imeenda. Jambo la pili, 5 years hajaionekana katika ile nyumba. Na alipotoka alitoka tu akiwa mwanabiashara wa kawaida ambaye alikuwa anaendea tu bidhaa pale Dubai, alafu anarudi. So kwa haya miaka 5 hajui ni jinsi gani ama ni deal gani unaweza kuwa umestrike ambaye inaweza kukupatia 17 billion. Hizo pesa si kidogo na si chache sana, tusichukulie kwa utani. Hiyo ni mambo namba 2. Namba 3 ni ya kwamba huyu mama hakuwa anajua kuhusu usafirishaji wa mafuta ama vitu kutoka Ulaya. Hakuwa anajua kuhusu document ambazo zinahitajika. Alisema ya kwamba alikuwa ameapply kwa ile EPRA, lakini hakuwa amereceive zile barua. So hakuwa na barua ya kuingiza yale mafuta, na mafuta yameshafika pale Mombasa, mafuta yameshaingizwa katika pipeline na hana document. So ni kumaanisha ako na ile maneno ya forged document, yani document ambazo si halali. Na jambo la nne ni ya kwamba kuna jambo la kutorokea ushuru, kwa sababu kama hauna document ambazo zinahitajika unatorokea ushuru. So huyu mama anatukalia sasa kwa umbali, hatutaki kumjudge, anatukalia ni conman ama cartel. Na jambo la tano na la mwisho kabisa, anaweza kuwa anatumika kama tu ngao ambayo pia Raila Amolo Odinga alizungumzia ya kwamba anatumika kuweza kuleta yale mafuta, lakini kuna watu ambao wako nyuma yake. Inaweza kuwa ni wanasiasa, inaweza kuwa ni mabwenyenye. So hapa kuna pesa ambazo niliwaambia, hii ni classic case of money laundering. Pesa ambazo haziwezi fikika ni pesa kama zile ambazo zinaegezwa katika mafuta, zinaegezwa katika real estate, zinaegezwa katika mamashini sijui za kunini kuchimba mamaji. Yani pesa zikishaingia katika zile biashara hauwezi sema kwa bank nilichukua zile pesa nikaziwekelea nikaziweka kwa hii pesa kwa bank. Wanasiasa ni wajanja sana, haezi iba pesa na saa hiyo hiyo azirushe katika bank. Na ndiposa mliona hata president wa Gabon hakuwa mjinga. Aliweza kung'atuliwa mwaka huu akatolewa. Alikuwa anaitwa Ali Bongo, alikuwa anaitwa Ali Bongo, ameshatolewa. Ali Bongo alipatikana na mapesa katika ikulu yake, mapesa yalikuwa yamejaa, alikuwa analalia mapesa, mapesa zilikuwa zimejaa na ni mabilioni ya pesa katika ile nchi ya Gabon. Na alikuwa ni mtu wa lifestyle kubwa sana. Ikifika ni kama Christmas, alikuwa anaagiza snow kutoka Europe, anaagiza snow inaletwa Gabon. Watu wangu, ni kwa sababu zile pesa ziko na nyingi sana, zinatumika mpaka kuegeza snow. Yani wametumia pesa zao, wako na pesa mpaka hawajui ni jinsi gani ambazo wanaweza tumia. So jambo la mwisho ni ya kwamba tulizungumzia jana tukasema tungetaka sana Senate yetu, tulitumia Senate sababu unajua siku hizi ni mambo na impeachment, Senate pale hivi maseneta wanazungumzia nini nini, wanaamua kesi, na tumeona kesi kama ya Kawira Mwangaza ikiamuliwa kwa haki bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. So tulikuwa tumeomba kama Senate inaweza ingilia. We thank God sahi National Assembly MPs wamesema wanaweza taka hiyo kesi ya huyo mama iletwe katika meza yao, waweza kusikiza huyo mama. So kuna mambo mawili matatu ambayo lazima aweze kuzungumzia. Jambo la kwanza, aekelee document zake za mafuta, aonyeshane ya kwamba ndio hii document yangu, mafuta nilipa hizi pesa kwa hii bank, hii date, ndiposa ya mafuta yaweze kufika kwangu, haya mafuta ni yangu, document zake zote za kuweza kuimport yale mafuta. Jambo lingine lazima aonyeshane the source of income. Hapo hataachiliwa the source of income. Ulikuwa unafanya kazi gani? Familia yako, kama mama anaishi nyumba ya mbao, so hapo tuagree tuamue hii kesi.
Si mambo na kifamilia ati aliachiwa. Hizi si kama pesa za, unajua, kufuatilia akina Uhuru Muigai Kenyatta, akina familia ya Kibaki, it's very hard kwa sababu hatujui familia ya Moi, hatujui ni pesa ngapi ambazo waliachiwa na baba zao. So anaweza enda tu aseme hii shamba hata si yangu, hii ni ya baba yangu, hii ilikuwa. Sasa wana kesi na mambo ya watu ambao pia wengine waliaga dunia, lakini saa hii hawezi sema ya kwamba huu ni utajiri wa mama yake, baba yake, familia. Hapo amechapwa 10-0. So hiyo ni jambo mzuri sana. Jambo lingine la mwisho kabisa la kumshukuru nikimalizia Raila Amolo Odinga ni ya kwamba amezungumzia kuhusu demand 9 ambazo amezipeana katika serikali. Sijui sasa tena kama ametoroka mambo na bipartisan talk. Sahii amepeana zingine 9. Hizi 9 nimeelewana nazo, na zisikuwe tena ni mdomo tu, ikuwe tena ni kama ile bipartisan talk ambayo ya kwanza kabisa ilikuwa cost of living, ikawekwa kando, hiyo ikapotelea. Walikuwa wanazungumzia tu kuhusu ofisi, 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 mambo na ABC. Lakini sasa ametoa hizi hoja 9 ambazo ni mzuri sana na ni muhimu sana, kwa sababu moja yazo ni kuhusu, anataka kujua ni kwa nini mafuta ambayo Uganda ilikuwa inaegeza kutoka Kenya, Kenyan Pipeline Mombasa, saa hii wamecancel hiyo deal. Uganda Parliament imeshachapa muhuri ya kwamba mafuta hayatakuwa yanapitia Kenya, itakuwa inapitia ports za Tanzania inaenda kwao. So tutakuwa tuna lose fedha nyingi sana. Ekonomi yetu kama tutakuwa tunashirikiana na ndugu zetu itakuwa ni ngori. Jambo lingine ni kuhusu G2G. Amezungumzia jambo muhimu sana, sijui kama mnajua hiyo G to government to government, wana order mafuta huko ni government to government, hakuna hata kampuni ambazo zinahusika na mafuta ziko pale. Hatujui, unakuta kama mambo yote ya mafuta ni CS Chirchir anajua, hakuna mtu mwingine anajua ni pesa ngapi walilipa kule ndiposa wakuje watuuzie hii bei. So hapo naweza sema ni mzuri sana tukiekewa peupe tujue ya kwamba mafuta yananunuliwa hii bei na ili tuweze kununua hii bei, kwa sababu bei ya mafuta imepanda sana nchini Kenya na imepanda na rate kubwa sana. Hata kama mafuta tulizungumza ni kiungo muhimu zaidi, ikiguzwa hizo vitu zingine zinajipandisha. Haikuwa ipande na rate kubwa hivyo. Tukirejelea tuko East Africa, Uganda mafuta ni cheaper kuliko Kenya, ama Tanzania ni cheaper kuliko Kenya. So hapo kuna utata mkubwa sana, hata kama tunataka ushuru nchini Kenya, ushuru umepanda kwa rate kubwa. Nikimalizia, vijana watachoka kwa sababu ID, kwenda kuchukua ID ni 1000, na tuliona government wanga ina react. Tuliona katika ile post ya Itumbi ya kwamba watakuwa wamepunguza, itakuwa ni 300 kuchukua na kutupa, utakuwa ukitupa unatoa 1000. So Wakenya kuna wengine wana make jokes, wanasema sasa nao hakuna shida, tukienda kuchaguana watakuwa wanasema MCA atakuwa anatoa 500, MP ngiri 5, governor sijui ni 10,000. Pia wao watakuwa wanalipisha ili kuweza kuvote. So ni ile tu mchezo kwa sababu ni serious, lakini inamaanisha kwamba watu watachoka kwa sababu bila ID hakuna kufanya ile kuchapa kura, ile kuchapa kuvote. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen bis zum nächsten Mal. Ciao.